Sasa Bizo bana, we bahati nzuri ukulelewa na mjane.
Ehe.
Sisi tuliolelewa na wajane tunaelewa.
Yeah.
Ni habari kidogo ambayo of course inatafakarisha.
Inatafakarisha.
Imeandikwa na magazeti karibia yote. Majuzi kule Simiyu kuna ile story ya watu ambao walikamatwa na nyama za wanyamapori ikiwemo swala na nini, wakawa wamepigwa mvua bila huruma.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa kumbe moja ya yule mama aliyepigwa ile miaka 22 ambaye alikamatwa na nyama ya swala, yule mama ni mjane.
Ndio. Okay.
Sasa mama mjane katika mishemishe zake ili watoto wasife njaa, akakutana na hiyo nyama na yake akaanza kuiuza.
Yeah. Okay.
Wakamkamata, wamemfunga miaka 22.
I see.
Sasa magazeti yote pamoja na wanaharakati wamejitokeza wakisema, gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika siri ya hukumu iliyozua gumzo ni ya mjane aliyefungwa miaka 22 jela kwa kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala, wadau wacharuka.
Mm.
Huyu mama ni mjane, ana namna, ana watoto, ndio hivyo.
Lakini sheria vipi? Inatazama haya mambo kweli?
Sheria lazima. Unajua sheria ilivyo
Au ndio yale mambo ya kusema kwamba bana mimi ni mjane na nini, kwa hiyo unapunguziwa adhabu au?
yani yes. Unajua sheria yani haitakiwi kukomoa.
Yeah, of course, of course.
Na ndio maana mahakamani kuna watu inatakiwa ifundishe, lakini iwe reasonable.
Inatakiwa ifundishe. Yeah.
Unaelewa? Yani adhabu, yani kuna mtu unajua kwa mfano na hapo sasa Afrika sisi ndio tunafeli.
Yeah. Ndio.
Fisadi anaiba mabilioni ya pesa,
Mm.
anatumbuliwa tu.
Yeah.
Lakini mtu mmoja ama anahamishwa.
Ama anahamishwa.
Lakini mtu mmoja anaiba ugali, unaelewa?
Mm.
Ama anaiba miogo ili akale na familia yake,
Mm. Na watoto ya.
wanamhukumu miezi 6 jela.
Mm. Mm.
Hapo ndo kidogo Afrika kidogo na wenzetu kule China ni tofauti.
Yeah. Yeah.
China ukiiba mapesa mengi unanyongwa.
Yeah.
Sisi kwetu hapo ukiiba mapesa mengi unashangiliwa.
Yeah.
Ukiiba miogo ili ukajistiri pamoja na mkeo na watoto wako, wanakuhukumu miezi 6 na viboko 10 ukitoka ili ukamwadisie mkeo.
Eh.
Sasa gazeti la Nipashe yenyewe linasema mawakili 10 wajitosa kusuka rufani mama aliyekamatwa na nyama ya swala.
I say.
Baadaye tutafakarisha kwamba wakati mwingine jamani,
Mm.
mfumo wetu kwenye jamii especially haya masuala ya kijamii, wakati mwingine unajua jamii sasa hivi imekaza.
Yeah. Yeah.
Watu wanamuona mama ni mjane na nini, lakini wanamkazia.
Yeah.
Sasa mama wakati mwingine unakuta vijijini huko ajui wala lile, anajitosa huko, inakuwa alioacha uswahilini.
I say. Watoto wangapi amewaacha? Yeah.
Wengi unajua vijijini, si unajua vijijini wanatoaga koki kabisa, kwa hiyo wanazaa kweli kweli.
Yeah. I say.
Kwa hivyo jamani, wote tumuombee mama, japo amefanya kosa, lakini basi angeadhibiwa hata zile adhabu za kijamii, kwamba afagie barabara zote za pale mjini ili angalau aendelee kusaidia.
I say. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini kumfunga miaka 22 ni wadau wanasema watakata rufaa.
Sawa.
Ni hayo tu.
Lakini kuna story moja umeiruka, nitakwambia off mic.